Imekanusha madai ya rais wa Marekani Donald Trump kuwa kuna duru mpya ya mazungumzo yanayoanza leo Jumatatu baada ya kiongozi huyo wa Marekani kufuatilia ama kufutilia mbali mipango ya kile alichokitaja mashambulizi makubwa mno dhidi ya Iran. Hapo jana Rais Trump alisema ameombwa na Iran na washirika wa Marekani wa kanda ya Mashariki ya Kati kusitisha mashambulizi kwani vipengee muhimu vya makubaliano vimefikiwa. Lakini hii leo wizara ya mambo ya kigeni ya Iran imekanusha inajadili chochote na Marekani au kama inapanga kufanya hivyo. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Akizungumza akiwa anapanda ndege ya Air Force One, Trump alisema kuwa, na nikimnukuu, "Iran ilijua kiwango cha mashambulizi ambacho tulikuwa tumepanga kutekeleza dhidi yao. Tunapanga kufanya nao mazungumzo alasiri ya Jumatatu."
It would have been a massive attack.
Tulikuwa tayari kabisa kuendelea. Walituomba tusifanye hivyo kwa sababu wanaamini kuwa karibu wanaafikia makubaliano. Kuna makubaliano kuhusu Hormuz na kutakuwa na makubaliano pia kuhusu swala la nyuklia.
Hormuz, and then there will be a deal on the nuclear.
Katika chapisho lake la awali kwenye Truth Social, Trump alisema Iran pamoja na washirika wengine wa Marekani walimtaka asitishe mashambulizi kwa muda, kwani wanakaribia kuafikia makubaliano. Ila mapema hii leo wizara ya mambo ya kigeni ya Iran ilikanusha kuwa inafanya mazungumzo na Marekani na kuwa hakuna mipango yoyote ya hilo kutokea. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran Ismail Baghaei aliongezea kuwa Iran inafanya majadiliano na Oman kuhakikisha kuna usalama katika mlango bahari wa Hormuz na meli zinapita eneo hilo kwa usalama. Aidha, amesisitiza kwamba mazungumzo na Oman yalikuwa ya pande mbili pekee na hayahusishi Marekani. Aliongeza kuwa mazungumzo hayo na Oman tayari yamedumu kwa siku 7. Msemaji huyo amesema kuwa amejikita katika mazungumzo ya kuhakikisha kuna mwafaka utahakikisha meli zinapita bila tashwishwi, na wanapanga kuja na njia bahari ya muda ambayo itakuwa inatumika baada ya mashauriano na Oman. Baghaei alisema kuwa mlango bahari wa Hormuz ulifungwa baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel, na makubaliano yatakayoafikiwa na Oman hayatakuwa ya kufungua mlango bahari wa Hormuz, ila kutafuta njia ya kupunguza msongamano wa meli za biashara. Trump amekuwa akisisitiza kuwa mazungumzo yanaendelea ya karibu kuafikia makubaliano na kisha baadaye mashambulizi kuzuka baina ya mataifa hayo mawili. Akizungumza akiwa katika ndege ya Air Force One siku ya Jumapili, Trump alikataa kutoa makataa ya makubaliano hayo kuafikiwa na kusema kuwa tutaona vile kutakwenda. Kwa sasa sitazamii kuwaua watu. Rais Trump hakusema haswa ni wapi mazungumzo hayo ya leo yangefanyika. Trump alisema angetekeleza mashambulizi dhidi ya Iran na yangekuwa mashambulizi makubwa kuwahi kutokea baada ya vita vya pili vya dunia. Trump aliongezea kuwa mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman na washirika wengine wa Marekani kama Falme za Kiarabu na Qatar walikuwa wamemsihi kutofanya mashambulizi wikendi iliyopita. Shirika moja la habari la Iran Mehr News Agency liliripoti kuwa Tehran haikuwa imeiomba Marekani kusitisha mashambulizi yoyote. Bei ya mafuta aina ya Brent imeripotiwa kushuka bei baada ya Trump kutangaza kusitisha mashambulizi dhidi ya Iran kwa muda ili kutoa nafasi ya kuafikia makubaliano. Marekani na Iran zimekuwa vitani tangu mwezi Februari tarehe 28 wakati Marekani na Israel zilipoanzisha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Iran. Hata hivyo, katika kipindi hicho kumekuwa na awamu za utulivu kutokana na mazungumzo ya mara kwa mara yaliyokuwa yakifanyika na kusitishwa. Beldeen Waliaula, BBC.
Na Marekani imesimamisha kwa muda mashambulio mapya dhidi ya Iran ili kutoa nafasi ya kufikiwa kwa makubaliano yatakayositisha azma ya Iran ya kuwa na silaha za nyuklia na kufungua tena mlango bahari wa Hormuz. Awali mwenzangu Halima Nyanza amemuuliza Mubelwa Bandio, mchambuzi na mkazi wa Marekani, hatua hii ina maana gani katika mchakato wa kusaka ufumbuzi wa mzozo baina ya mataifa haya?
Nafikiri hatua ya kwanza ni kwamba itawarejesha wote mezani na tunaweza tukakubaliana kwamba lengo la wote angalau wamekubaliana katika hilo. Hakuna anayeamini kwamba kwa sababu narejea katika meza ina maana kutokuwa na mapambano, lakini pia hakuna anayeamini pia kwamba hii ni ndio mwisho wa mpango ambao ulikuwepo pale awali. Lakini tunachoweza kusema ni kwamba angalau kuna matumaini kwamba hili linaweza ikaweka karibu kurejea katika makubaliano ambayo walikuwa nayo awali.
Hapo hapo uliposema kwamba hakuna anayeamini, sasa Iran inaweza kuamini vipi ahadi za Marekani na Israel baada ya historia ya makubaliano ya nyuma kuvunjika?
Sasa hivi ni wakati ambao Irani haitakiwi na pengine inatakiwa ieleweke kama haitoiamini zaidi Marekani. Kwa mfano, sasa Marekani wanataka kufanya kazi ama wanataka kufanya mazungumzo na mtu ambaye walitamani kumuua pale awali na wamemuua baba yake pamoja na mkewe, namzungumzia Ayatollah wa sasa. Lakini pia katika mashambulizi ambayo yametokea mara mbili zilizopita, walikuwa katikati ya mazungumzo na wale walikuwa wakihusika walikuwa wameshatoa taarifa kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo Irani haiwezi kumwamini Marekani, lakini pia tukubaliane kwamba si lazima waaminiane, wanachotakiwa ni kuheshimu makubaliano ambayo Wanakuwa wameafikia, kwa sababu tayari pande zote mbili zilisha saini makubaliano ama maelewano, memorandum of understanding. Hawataki kuaminiana kuhusiana na utendaji, wanatakiwa kuheshimiana. Kwa hiyo swala kwamba Iran hatomwamini Marekani hakitaki kuwa kigezo, kwa sababu hawatakiwi kuaminiana ili mambo yaweze kufanya kazi.
Nchi za Mashariki ya Kati kama vile Saudi Arabia, Qatar, Misri na Uturuki zina nafasi gani katika mzozo huu?
Zina nafasi kubwa kwa sababu wao ndio pengine wanaweza kawa wahanga zaidi, kwa sababu Marekani haijalishi atafanya nini. Iran ameonyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kuhimili na ameshatimiza alichokuwa akisema kwamba mara zote kutakapokuwa kunatokea mashambulizi ndani ya Iran kutoka kwa Marekani, Iran kwa sababu hana uwezo wa kushambulia Marekani kama ardhi, atashambulia sehemu ama milki zake katika maeneo yale, na ndio maana tumeona hata uongozi wa Saudi Arabia umemwomba Donald Trump aweze kufuata swala la makubaliano na kusitisha mapambano, na wamejaribu zaidi kujaribu kuwa sehemu ya huu mchakato wa mazungumzo, kwa sababu wanajua kwamba wanaathirika kwa kiasi gani wao kama majirani wenye maslahi ya nchi ya Marekani.
Historia imeonyesha kuwa Mashariki ya Kati imekuwa na makubaliano mengi ya muda mfupi. Ni nini kinachothibitisha kwamba safari hii hali itakuwa ni tofauti?
Hakuna, na sidhani kama kuna anayeamini kwamba makubaliano yanaweza, kwa sababu ya msingi ambao umewekwa pale kwamba Israel na Marekani wamesema kwamba haijalishi Iran anataka kutumia nyuklia katika mfumo gani, wao hawataki. Lakini tunatambua kwamba Iran naye anafahamu kwamba ana haki kama nchi kuweza kuzalisha nishati kwa kutumia nyuklia, na wote tunaelewa pia kwamba hiki kinachotendeka sasa hivi ama haya ambayo yanaleta mzozo sasa hivi yasingefika hapo iwapo mkataba wa awali wa JCPOA usingevunjwa na Rais Donald Trump. Kwa hiyo haya makubaliano hakuna anayeamini kwamba anaweza kaenda mbali mpaka pale wote watakapoweza kukubaliana, kwa sababu ili Iran aseme kwamba ana uhakika na makubaliano yatakwenda kwa muda mrefu, ina maana itabidi atekeleze kile ambacho Marekani anataka, na kile ambacho Marekani anataka kwa kiasi kikubwa pia kinavunja haki ya kiutawala na maamuzi ya ndani ya nchi ya Iran ambao nao wanaamini kwamba wana haki ya kuyafanya.
Tunaona toka kutangazwa kwa mzozo huu, hali ya kiuchumi duniani tunasema kwamba inayumba, si nzuri. Sasa unadhani kutangazwa kusitishwa kwa mapigano na baada ya muda mapigano tena yanarudi kunaweka vipi hali ya kiuchumi duniani?
Kwanza niseme kwamba mapambano haya, mpango ambao taarifa tulizonazo hivi sasa ni kwamba mashambulizi yalipangwa kufanyika mwisho wa juma na kuhakikisha kwamba yanakamilika kabla ya Jumatatu ili kutoleta hofu katika soko la hisa. Kwa hiyo watu wanatambua hivi sasa, na Trump amekuwa akifanya hivi. Unaweza ukarudi nyuma ukaangalia atatoa tishio juma ngapi, alafu atasema kwamba amesitisha upambanaji juma ngapi. Katika siku za wiki, siku za kazi za wiki, kulikuwa kuna aina fulani ya utulivu ukilinganisha na mwishoni mwa juma. Kwa hiyo wanatambua kwamba hata wakiamua kufanya mashambulizi wanataka kuyafanya lini ili kutosumbua, kuleta hofu katika soko la hisa ambao utasumbua uchumi. Kwa hiyo mpaka sasa tunatambua kwamba hata huku kusitishwa kunaweza kuwa kwa muda mfupi, lakini ikitokea kutoka kuna mapambano yanaweza kutokea katika wakati ambao hautotikisa soko la hisa, kwa sababu hata wao wametambua kwamba uchumi wa dunia wote unaathirika na hofu ambayo inakuwepo pale panapokuwa na mashambulizi.
Hatma ya mzozo huu imebebwa na Marekani ama imebebwa na jumuiya ya kimataifa?
Hatima ya mzozo huu umebebwa na sana sana, nafikiri imebebwa na Marekani, kwa sababu ni Marekani ambaye kwanza anamuongoza Israel katika mashambulizi, licha ya kwamba tumepata taarifa kwamba Israel bado alikuwa hajapewa mashambulizi rasmi, lakini tumeambiwa katika option tatu ambazo alipewa ilikuwa ni pamoja na mashambulizi. Lakini jambo la pili ni kwamba ili hili lisitokee, basi pengine kungekuwa kuna changamoto ama kungekuwa kuna kusitishwa ama kungekuwa kuna kauli kutoka Umoja wa Mataifa ambao Marekani ana kura ya turufu, kwa hiyo haitoweza kwenda mbele. Lakini tatu, pia Umoja wa Mataifa na wenyewe pia meno yake ni kama vile imepungua, kwa sababu Marekani sasa amekata pesa anazoweza kusaidia, na ndizo pesa ambazo pengine zingeweza kusaidia kuleta amani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hatima yake hii imebebwa na Marekani.